Ni bayana kuwa vilabu vya Sofapaka na Muhoroni Youth havitashiriki ligi kuu msimu huu. Uamuzi umetolewa na shirikisho la FKF baada ya timu tatu zilizokuwa zimeshushwa daraja, Thika United, Sofapaka na Muhoroni Youth, kukata rufaa kufuatia uamuzi wa kushushwa daraja awali kutokana na kutojisajili kwa wakati unaofaa na kutozingatia vipengee vilivyowekwa vya kujisajili. Badala yake, Thika United imetimiza matakwa ya usajili na sasa watakuwa ligi kuu. Wanabenki KCB na Vihiga United sasa wamepanda daraja hadi ligi kuu na kufanya ligi hii kuwa na timu 18.
Right, let's do this.
Hii leo ilikuwa ni siku ya kujua mbivu na mbichi hapa katika jumba la kandanda mjini Nairobi kwa vilabu vitatu Thika United, Sofapaka na pia Muhoroni Youth baada ya kushushwa daraja kwa kutoafikia matakwa ya kujisajili rasmi kushiriki ligi kuu ya soka nchini mwaka huu.
I can report to you today that Thika United will be in the Premier League. Thika United was able to fulfill criteria A and was marked by the committee today and attained a score of 61, which allows them to receive a provisional license.
Timu hizo tatu zilikuwa zimepewa makataa ya siku 5 kukata rufaa ili kupinga uamuzi huo kwa kamati ya rufaa.
Done. We had a list of players that are current and those of last year, and we have established that for Sofapaka, these players were not paid, and therefore that, as well as them failing to meet the full criteria A, has meant that Sofapaka does not qualify to be in the Premier League season of 2017, unfortunately, and therefore Sofapaka will now be given a chance in the National Super League. To Muhoroni, who had the same case, the ruling was almost similar for Muhoroni and Sofapaka. They were requested once again to resubmit their documents, which they did by end of day yesterday. And again, they did not meet criteria A.
Msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda nchini unatarajiwa kung'oa nanga tarehe 11 mwezi Februari bila ya Muhoroni Youth na Sofapaka ambao wameshushwa daraja, huku Vihiga United na KCB wakipandishwa daraja. Na shirikisho la soka la kandanda nchini limeamua kuwa timu zitakuwa 18 huku Vihiga United na KCB wakipandishwa daraja msimu huu. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika jumba la kandanda Nairobi.